Give.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama Mama Mombasa leo nimetamaushwa sana Mheshimiwa Spika. Watu wetu wameweza kuapply pesa za ngafu. Ni vikundi ambavyo rais wetu wa taifa alisema anataka kuinua uchumi, na rais akatuongezea pesa sisi kina mama ili ziweze kusambaa mashinani. La kusikitisha Mheshimiwa Spika, wanawake hasa kina mama 47 katika bunge hili wamedharauliwa sana. Juzi hapa nilimuuliza waziri wa fedha, hizi pesa zilikatwa vipi? Akasema zilikatwa hapa. Tukija kuangalia hapa hazikukatwa hapa Mheshimiwa Spika, zimekatwa kule Treasury Mheshimiwa Spika. Mimi tunataka niwaelezee Wakenya, hawa kina mama 47 mnaoona leo bungeni, wakija kule mashinani, mimi naomba muwaelewe pesa zao zimekatwa. Kama kuna groups zilikuwa zimeapply ngafu, na waomba mjue grupu nyingi sana zitakosa ngafu, musiweze kuwapiga hawa kina mama kule mashinani. Lakini awali ya yote Mheshimiwa Spika, mimi naomba waziri wa fedha aturegeshee 500 million zetu ambazo amekata. Na mimi naomba waziri wa fedha, manake tumeona hata imewekwa advert kwenye gazeti Mheshimiwa Spika, tuko kina mama 47, lakini advert imewekwa kwa gazeti mambo ya sanitary towels wameweka counties 17 peke yake. Sasa kule kwetu Mombasa hakuna, ijaonekana. Watasema Mama Zamzam amekula pesa Mheshimiwa Spika. Leo huyu kwa Busia ataambiwa amekula pesa Mheshimiwa Spika. Kaunti ni kubwa, pesa yetu ni ndogo, badala tuongezewe tunafinywa. Rais alisema atatetea kina mama, na leo mimi namuomba rais kwa unyenyekevu, una power, una nguvu, muite waziri wa fedha aje turegeshe pesa zetu, tuingie mashinani, tufanye kazi ili kazi yako ionekane. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Thank you, good ladies. You have made your point.